Ni goal kick. Refari ni Mwarabu. Refari ni Mwarabu. Golikipa wa Royal Elite ni mtulivu sana, anatuliza timu yake vizuri kabisa. Haja
Mzee Christopher Mesha.
Hiyo ametake advantage, sio kama hajaona, ni advantage hiyo.
Royal Elite anakwenda kule, lakini anautoa vizuri sana huko, bado mpira unazagazagaa kule, lakini umiliki unarudi kwa Rasta Star. Rasta Star
Ana drive mwamba huyo, toa pasi ndefu kabisa, anakimbia, anaitwa mashine.
Rasta Star pembezoni kabisa, Bahati mbaya mpira unakuwa unatoka nje, unakuwa ni goal kick.
Jezi nambari 10 ya kipaji kabisa, mwamba kabisa yule.
Rastas alikuwa anaelekea lango la Royal Elite, bahati mbaya mpira ukawa na kasi ukamshinda yule mchezaji, mpira ukatoka nje, lakini bado mpira unaendelea. Bado mpira upo juu, unakwenda kule, anajaribu kupiga tik-tak, lakini mpira unakataa. Mchezaji kutoka Rastas anakimbilia, bado umiliki upo Rastas. Erastus anacheza kwa kujiamini kule nyuma, lakini ni hatari. Erastus wanakwenda, lakini golikipa anakuwa wa kwanza kudaka ule mpira.
Wana golikipa mzuri sana nilisema.
Golikipa mtulivu, hana papara wala nini.
Kuna golikipa mmoja wa Afrika Kusini. Nikawaambia mwanzoni kabisa jezi nambari 7. Nilisema jezi nambari 7.
Goli safi kabisa.
Anacheza shambuliano.
7.
Amapiano kutoka Afrika Kusini. Goli lilifungwa kombe la dunia 2012. Pale Soweto Afrika Kusini. Linarudi katika viwanja vya Erastus. Dakika mapema sana.
Goli maridadi, goli maridawa.
Nilisema
goli ambayo hatukienda benki yote ile Tanzania unapewa mkopo bila shida yoyote.
Hata kausha damu unapata mkopo.
Goli ambalo halina mpambambo wala makosa yoyote yale.
Bila kusahau maelekezo.
Goli la kutisha kutoka mshambuliaji kutoka Royal Elite
Bado anajaribu kuelekeza vizuri kwamba golikipa wangu namwamini, lakini kumekuwaje? Unarushwa, anaenda Vini ndefu, Vini anachukua wa kwanza, pili, watatu.
Bahati mbaya anadhibitiwa vizuri na yule
Safi sana kiungo mshambuliaji.
vizuri sana.
Inapigwa diagonal pasi hiyo. Bado kuna beki mzuri sana ametulia. Dani Pomlawa anaenda Dani Pomlawa anachukua mwamba kabisa. Hii sio Benjamin Mkapa jamani, hii ni Erastus Stadium. Mwanzo kombe kidogo wa mabeki, lakini bado ni 50 kwa 50.
Bado mtanange unaendelea kati ya Erastus versus Royal Elite. Ni kipindi cha kwanza, tunaangalia mtanange. Wanashambulia Royal Elite, wana jezi, wana mwamba mmoja kutoka mkoa wa kulia, anashambulia katika wings zote mbili, lakini kule amedhibitiwa vizuri na yule winga anakwenda anachanja ule mpira, lakini anadhibitiwa vizuri na beki kutoka Royal Elite. Royal Elite wanakwenda, lakini mpira unapigwa huku juu juu na bamba, bado mpira na bamba katika goli la Royal Elite. Erastus wanakwenda, lakini wananyang'anywa vizuri sana na yule beki kutoka Royal Elite.
Wanarinda kwa heshima kubwa, wanarinda kwa heshima kubwa Royal Elite. Huyo ni Vini, angalia hapo, angalia kipaji hicho, angalia kipaji, angalia hiyo.
Anamchekecha
Nilijua mapema sana. Safi kabisa beki wa mpira. Bila kuwa na beki tungekuwa tunazungumza mengine kabisa. Mpira umechangamka.
Kipa wakapata goli, wanakwenda Erastus Star, lakini yule beki bado Erastus Star wanakwenda, anapiga shuti la mbali ile, lakini bado mpira unakata na bamba, bado katika goli la Royal Elite. Royal Elite wanaudhibiti, lakini bado wanaenda
Wanashambulia kwa kasi kubwa Royal Elite, lakini changamoto kubwa juu kutumia wings za kushoto na kulia.
Wanakwenda, lakini bado wananyang'anya mpira. Erastus Star bado anaumiliki,
Wanakabia juu, wanakabia juu. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Ronaldo, juzi amechukua ubingwa siku ya jana akichukua akiwa timu.
Mzuri kabisa ni Al Nassr. Leo anaichezea Royal Elite huku akiwa anaongoza goli 1-0.
Wanakwenda kule Erastus anaupima ule mpira nyuma kabisa kule kwa nani mfalme wao. Dana amrudishia kule Eugene. Eugene anakimbia na ule mpira anakwenda kwa Rogers.
Samba Rukeche, Samba Rukeche, Samba Rukeche, Samba Rukeche.
Piga kule namba 10 Rooney anakwenda, lakini mpira unatolewa nje na ule mchezaji wa Royal Elite.
Bila kusahau Ufaransa. Lakini kwa sasa amechagua Royal Elite kucheza mpira na kabumbu. Bila kusahau Barcelona pia.
Yalikuwa ni madhambi ya kwanza kutendeka. Anachanja ule mpira kabisa kule Rooney, lakini Royal Elite wanasimama vizuri kabisa kule nyuma.
Inapigwa ndefu kabisa kwa
Wale mabeki wazuri sana ambao wapo makini wanaondoa mipira bila wasiwasi, bila shida yoyote ile, lakini tatizo limekuwa pale
za kushoto na kulia ili iweze kuleta dangerous attack kwenye timu ya Erastus Stars.
Mpira unaelekezwa katika lango la Erastus, anachanja pale, lakini wanakataa kabisa kwa uzuri Erastus. Bado mpira upo katika lile lango la Royal Elite, unapigwa katikati.
Mwamba ameshika kwa mkono wake wa kulia,
Lakini yule Wemba ana
Nilisema
Kiungo kama ilivyoshindikana
Mkapa Erastus Stadium ambayo mpira
nchi iliyobarikiwa tishio sana katika ardhi, anapokea baraka, ni mshambuliaji na ni kiungo mahiri kutoka ardhi ya Tanzania. Tanzania tumebarikiwa kuwa na vipaji, lakini hiki ni kipaji ambacho serikali inatakiwa kukikazia kabisa, kwa sababu ni kiungo ambaye ni kiungo katili. Anapokuwa karibu na lango hacheki na mtu yeyote yule. Mpira umeanza pale katikati,
Amekuwa na kiwango bora sana, bila kusahau fullback namba 2 anatembea Eugene, anadribble Eugene, Kevin anadribble safi kabisa, anatembea anatembea